William Ruto. Enruche sasa nimekuja hapa kuanalyze ile story ya Ol Kalou pale mahali mlikutana na Rigathi Gachagua, who you impeached as the deputy president. I'm going to make political observations in this and I analyze. So my listener, my follower, be keen, listen and share this widely. You share it widely. Ruto, you made the mistake to attend that meeting. You lacked the advisory, presidential advisory on it. It wasn't a must you attend because you were humiliated by Rigathi Gachagua. Rigathi floored you down. I'm going to observe or give you some highlights on this. Listen, number one, Gachagua had prepared the ground. He knew that is his base. The moment you heard even Methu akitajwa eti akuje kuongea, ukaona ground inamshangilia from statement one. Akitajwa tu akuja ongea, kutembea tu anashangiliwa, ungejua then ikifika huyu, you know that's a foot soldier of Rigathi Gachagua. So it means the moment Gachagua angetajwa ungeaibika the way I saw it. Wakati Gachagua alikuwa mentioned, uliona what happened. Pili, Gachagua spoke with authority. Authority. Whenever he mentioned, he spoke a word, hakukuwa na ile tone ya ukarimu. He spoke, he lectured you, he lectured your government and the boys you work with. I remember Rigathi was impeached, ni raia kwa hapa nje. You are seated there as the head of state. Gachagua lectured you like a kid. Even people were wondering, who is this man Gachagua? I leave it there. You understand yourself. That's a big mess you did. Three, you knew mazingira yenye ungekuja kuattend your funeral. Nyandarua ni place yenye ni best support ya Riggy G, whom the other week you were insulting, na yeye akikujibu. And the people never showed you respect. Anytime Gachagua angeongea wanamshangilia. Look at the level when you spoke, usikie watu walikushangilia ni wangapi. Another point that is very key, people fail or your advisory failed to tell you. When Rigathi Gachagua gave orders, imagine he gave orders, munisikie watu wangu. Hao ni wale watu unasema eti ni wako, uko na mapenzi na wao, uko na urafiki na wao kwa muda mrefu. Ulikuwa umesema hivyo kwa speech yako Ruto. Gachagua said, "My people," with authority. Staki stories za one term hapa leo hii. He gave orders and the people could listen. People could obey. It means Gachagua is in control. Imagine he gave orders, hataki kusikia siasa. Siasa itazungumziwa pale nje. That one tells you, Ruto, Gachagua was in control of that crowd. Suppose he said the other way round. Suppose angepanga the other way round, what could have happened? Ungekuwa ashamed and you are the head of state more than. So at times, Gachagua is very reasonable and I like the way he did. Alikugonga softly na ilikuwa iko loud hapa nje. Alafu akaanza kusomea, unatembea na watoto Kimani Ichung'wah na hiyo timu ya watoto wote unatembea na wao. Alafu akakuona tena akakwambia eti alikuona ukae mtu mwangalifu sana. Wale watoto unatembea na wao watakuingiza kwa shimo, na aliconfirm kuwa wamekuingisha kwa shimo ndani, umeingizwa kwa shimo ndani. He confirmed that and you were seated there. When Ruto, you stood up to speak, you treaded very carefully so that you don't mention Gachagua direct. If you did, ingekuwa worse.
The speech ya Methu. Methu alisema anakuheshimu lakini hakuogopi. There were a lot of information behind that. Hiyo statement iko na uzito sana. He has much respect for you as the head of state, as president, but yeye hakuogopi. Iko na uzito. Angalia huyu MP mwenye alikuwa anapeana nafasi, mara wanazima microphone kwa Methu, mara nini. It means your team or your camp had tension. It means kama sasa hivi as head of state uko na hiyo panic, uko under tension, under pressure, na bunge ikivunjwa kutakuwa vipi? So Riggy G scored. Imagine that is one sample ya Mount Kenya, Nyandarua, kuna Laikipia, kuna Nyeri, kuna Meru, kuna Embu, kuna Kiambu, kuna Nakuru. If this is the way things will be going, unajua you confirmed yourself that Rigathi Gachagua is very strong in Mount Kenya. Gachagua is in control. Ile kitu ingine, I've seen many politicians snap meetings kama ana rebel na rais ama na president. Unapata kama hiyo mkutano imepangwa na state. Obvious, wakati matanga president anaenda, those people who take the protocol in control is a team ya rais. Lakini Gachagua took over in those areas. That was a humiliation. Number 7, and this is most important. Gachagua alikuambia Ruto directly, alikuwarn kuwa Mount Kenya itakuacha sababu unatembea na watoto, hukumsikiza, hukumuelewa, ulimimpeach yeye, na kabla umimpeach alikuwa amekuambia maneno. Sasa ni kama Gachagua ameona unajuta kwa ile makosa yenye ulifanya. Next time ukienda kwa mikutano ya kisiasa, don't force your way. Angalia advantages utaenda kugain in that meeting or disadvantages. Now, as at now, Gachagua scored you. Gachagua is trending. Gachagua is strong. You see, the man could wear suit vizuri, necktie. Anakuja anasema hapa tunataka heshima. Akaambia watu wake, akawalecture. Alafu akasomea Kimani Ichung'wah in your presence. Hawa watoto hawa unatembea na hao, hawa watoto wako na ujinga. Hatutaki utoto ama ujinga hapa. Na tunapanga safari ya kwenda Kikuyu. Hiyo mambo wamepanga kufanya huko Kikuyu ya ushenzi ya kiutoto, wacha. Anakusomea ukiwa pale. Waambia watoto wako. Anakuambia kama rais. Uambia watoto wako. Gachagua is strong. I understood the power is with the people. Even baba mwenye amelala sahi kwa mchanga, Mungu aendelee kulaza roho yake mahali pema peponi. Yeye ndiye peke yake angeweza kuja kwa mkutano ya rais wa jamhuri. Rigathi Gachagua ameconfirm the same. Na akuja hapo na asomee watu. Na akusomee in front of people. Sasa angalia, Gachagua scored you fully. What is next? Sijamaliza hii episode, nitakuja na ingine bado in the same scenario. Nakuja nayo. Kenyans, you share this.